Angel sijamsikia wala kumuona tangu asubuhi.
Angel amesafiri.
Hivi unajua mpaka sasa hivi Anabella hajarudi nyumbani?
Sio Anabella tu. Yaani kama picha la kizungu vile. Hadi Angel ameondoka.
Angel kaenda wapi?
Unamaanisha nini? Sonia, nilishakwambia na nilishakuonya kabisa ukae mbali na mambo yangu.
Tambua mipaka yako.
Kwa bahati mbaya ni kwamba sikutambui. Humu ndani nakuona kama kimvuli tu.
Naitwa Inspector Augusta. Natokea kituo cha upelelezi cha makosa ya jinai, Criminal Investigation Department. Tuko hapa kwa ajili ya upelelezi wa kupotea kwa mwanasheria Mahale.
Mahale amepotea?
Dominic, ni nini kinaendelea hapa?
Mama, tafadhali naomba utulie.
Baba kijacho wangu. Mahale, what are you doing? You are very lucky that I'm going to warn you for the last time.
Naona unajaribu kunitisha. Ah, nimeogopa.
Mahojiano haya yanafanyika saa 2:38 hapa Kinondoni, Dar es Salaam na Bwana Dominic. Dominic, tunarekodi kwa sababu ni sehemu ya ushahidi. Kwa hiyo una haki ya kuwa na mwanasheria na una haki ya kukaa kimya. Mazungumzo yetu tutakayorekodi yatatumika kama sehemu ya ushahidi. Naomba ujitambulishe kwa majina yako matatu.
Naitwa Dominic Kazimoto.
Ulikutana ana kwa ana na Mahale?
Sikukutana naye. Ila yeye ndo alinitafuta. Mimi sikumtafuta.
Alikuwa anataka nini?
Aliniambia tu ana issue ya kifamilia, anataka kunieleza. Na alidai kwamba ni issue muhimu sana. Ndio kisa kikubwa cha yeye kunitafuta.
Ulifika ofisini kwake muda gani?
Ilikuwa mchana. Alinipigia simu akaniambia nitamkuta ofisini.
Na baada ya kumkosa?
Nilisubiri. Niliendelea kumsubiri kama dakika 20 baada ya kufika pale ofisini. Na nikajaribu kupiga simu yake ikawa haipatikani.
Ulitoa taarifa kituo chochote labda cha polisi?
Hapana. Hapana.
Dominic, yaani mtu akutafute yeye akwambia na taarifa nyeti za familia yako, alafu ghafla tu wewe hapatikani. Hiyo kwako wewe unaona ni kawaida?
Sikujua kama amepotea. Ndio maana nilijua tu labda amebadilisha ratiba ya kukutana na mimi. Ndio maana sikuwa na wasiwasi wowote ule, afande. Na huo ndio ukweli wangu, afande.
Ukweli hauamuliwi na kauli yako.
Utathibitishwa ushahidi ukishakamilika.
Afande, kuna taarifa ya dharura.
Aina gani ya tukio?
Ni taarifa ya mauaji. Binti moja ameonekana amefariki akiwa guest house.
Utambulisho wa marehemu?
Bado hajathibitishwa rasmi, lakini tukio ni kama la ubakaji afande.
Eneo limehifadhiwa?
Ndiyo afande. Tunahitaji usaidizi wako. Inspekta wengine wote wapo kwenye operation.
Nitamweka chini ya ulinzi. Asiwasiliane na mtu yoyote isipokuwa mwanasheria wake tu.
Nina, tangu jana nilikuwa nikijiuliza kwa nini hofu yako haikuwa ya kawaida. And actually, nimechoka kubahatisha. Hiyo mimba ni ya nani?
Sonia, please. Huu sio muda wa kuongea mada.
Hii mada ni ya kwangu kwa sababu nipo ndani ya hii nyumba. Na unajua fika kwa sababu gani nipo katika hii nyumba? Ni kwa sababu ya Dominic. Nimechoshwa na hizi drama humu ndani.
Najua kama unajua nimetembea na Dominic. Lakini hii haimaanishi chochote. Sina cha kuficha.
Nina, kila mtu mwenye siri huanza na sentensi kama hiyo hiyo. Alafu nimekumbuka, baada ya daktari kutoa matokeo, ulikaa sekunde kadhaa kabla hujapumua. So kama hiyo mimba sio ya Dominic, kwa nini hukuweza kutaja jina halisi la huyo baba?
Sio kila kitu hutolewa majibu papo hapo.
Lakini mtu asiyekuwa na hatia huwa mwepesi sana kutaja ukweli. Nina, najua fika hivi karibuni hakuna mwanaume yeyote ulikutana naye zaidi ya Dominic. Labda tu nikwambie, mimi na wewe tuko katika boti moja. Kwa hiyo haitasaidia chochote wewe kuendelea kunidanganya mimi. Nahitaji kujua hicho kiumbe ni cha nani, Nina.
Ni ya Dominic.
Umesemaje?
Hiyo mimba ni ya Dominic.
Asante kwa kuacha kunidharau, Nina.
Nisamehe sana Sonia. Wala haikuwa kwenye mpango wangu. Imetokea tu bahati mbaya.
Kwa hiyo nini mustakabali wa hiyo mimba?
Mama ameniambia niitoe.
Hayo ni maamuzi ya mama.
Na wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo inakuwaje?
Siwezi kupingana naye. Sina jinsi.
Huna jinsi? Lakini macho yako hayajakata tamaa Nina.
Unanihukumu vibaya Sonia.
Hapana. Na kusoma vizuri Nina. Moyo wako hauoneshi kama mtu anayetaka kupoteza urithi Nina. Hii mimba inaweza kukupa kila kitu Nina. Najua utafanya kile moyo wako unataka. Usicheze na akili yangu Nina.
Nikusaidie nini?
Huna cha kunisaidia wewe Kolo. Dominic yupo?
Dominic hayupo.
Kwa hiyo wewe ndo kalenda yake sio? Sikia nikwambie wewe kolokoloni, usinicholeshe mimi hapa, sawa eh?
Sikiliza dada.
Sikia nikwambie, usiniite dada bila kujua nilichokibeba hapa tumboni. Pishe nipite wewe.
Dominic hayupo. Kama kuna maagizo yake unaweza ukaacha, nitampatia.
Hey, yaani wewe nikupe maagizo baba mtoto wangu? Wewe kama nani? Sikiliza nikwambie, naomba unipishe nipite, sawa? Kwanza kwa sababu nampigia simu zangu anipokelei.
Wewe, hey, hapa huwezi kuingia bila kibali cha bosi wako.
Kibali cha bosi wako eh? Sasa huyo bosi wako huyo mimi ndo nimebeba uzao wake, sawa? Kwa hiyo huwezi kunizuia mimi kuingia hapa getini.
Wewe dada, usiniletee fujo eh. Utanitia matatani mimi ujue.
Dominic! Dominic!
Wewe acha kelele bwana.
Niache kelele za nini wewe? Sikia nikwambie, mimi sio soko la kuku, sawa? Usiniguse, nipishe nipite. Dominic, sogea.
Kelele.
Dominic! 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 Dominic!
Kuna nini kinachoendelea?
Ni kina nani?
Mimi ni mchumba wa Dominic.
Hongera. Mimi ni mama mtoto wake.
Okay, Dominic hayupo.
Nishaambiwa hayupo ndio, lakini simwamini mtu yoyote hapa. Afu mimi tumbo langu leo lina mahitaji maalum sana, kwa hiyo namhitaji kumuona.
Kama nilivyokuambia, Dominic hayupo. Kakamatwa, yuko polisi. Kakamatwa toka asubuhi. Na kama mimba yako ina mahitaji sana, unaweza ukatoa hizo ngombala zako ukamfuata kituo cha polisi. I think umenielewa.
Sasa sikizeni, mwambieni. Mwambieni huyo Dominic, mimi sio story ya siku hii moja, nitamkomesha. Tumbulieni macho.
Habari.
Salamu mama, karibu.
Nimekuja kumuona mwanangu anaitwa Dominic.
Ndiyo, yuko chini ya ulinzi.
Tafadhali naomba niongoze nikamuone.
Kwa sasa haiwezekani.
Afande. Haliwezekani kivipi? Mimi ni mama yake na sheria inaruhusu kabisa kuja kumtizama.
Kwa maelezo ya Inspector Augusta, mtuhumiwa haruhusiwi kuonana na mtu yoyote, labda mwanasheria wake.
Huyo mwanasheria ndo huyo anayetufanya tuko hapa. Mwanasheria mahali. Sasa hana mtu mwingine wa kuja kumuona zaidi ya mimi mama yake.
Nitashindwa kusaidia. Haya ndiyo maelekezo ya mkuu wangu wa kazi.
Yuko wapi huyo inspector?
Yuko kwenye operation ya dharura. Akirejea ataendelea na mahojiano.
Afande, tafadhali. Naomba nisaidie, sitochukua muda mrefu. Naomba dakika 2 tu.
Maelekezo yako wazi mama. Hakuna mawasiliano hadi mahojiano yakamilike, au mwanasheria wake afike. Vinginevyo msubiri amalize mahojiano.
Okay. Nachagua kumsubiri huyo inspector wenu.
Sawa, karibu katika benchi.
Hakikisheni kila kitu hakiguswi bila kumbukumbu sahihi.
Sawa afande.
Haya. Picha za uchunguzi zote mmeshapiga?
Ndio, zimehifadhiwa.
Huu mlango mlikuta umevunjwa au mlivunja mlivyofika?
Hatukuvunja afande.
Kwa ina maana mlifungua na kufungua?
Hapana, hatukukuta umevunjwa.
Kwa ina maana alifungua kwa hiari yake au mtu aliingia naye akatoka?
Kuna kifaa hiki cha simu ambacho nimekiokota, kilikuwa chini hapa.
Wasiliana na watu wa cyber. Hakikisha tunapata message zote, call logs na data location zote. Watu wa mapokezi na meneja
Wapo chini kule, wako chini ya ulinzi.
Haya, hakikisha tunapata pia list ya wateja wote wa wiki nzima.
Sawa afande.
Haya, majukumu mema basi.
Asante.
Habari yako mkuu?
Salama, nikusaidie nini?
Nimekuja kumuulizia mtu anaitwa Dominic. Nimeambiwa amekamatwa asubuhi ya leo.
Dominic nani?
Mimi najua tu hilo hilo moja, mimi lingine jina lake lingine hata sijui.
Nielezee basi anaonekanaje?
Okay. Mkaka fulani hivi mrefu, handsome boy, mtanashati, hivyo tu.
Dominic ambaye tunaye hapa haruhusiwi kuonana na mtu yoyote mpaka amalize mahojiano na Inspector Augusta.
Jamani afande, naomba unisaidie. Yaani ungejua shida nilokuwa nayo. Yaani naomba unisaidie hata dakika moja tu.
Hapana, haiwezekani.
Tafadhali siwezi kukusaidia kuhusu hilo. Unayemwona pale ni mama yake. Yuko hapa muda mrefu tu. Kwa unaweza ukakaa uangalie utaratibu unaendaje.
Shikamoo.
Marahaba.
Pole sana kwa mpata Dominic.
Asante. Pole yako pia. Umesema wewe ni nani kwa Dominic?
Mimi ni mama mtarajiwa wa mtoto wa Dominic.
Unasema?
Namaanisha kwamba mimi na ujauzito wake.
Oh. Dominic anajua hilo?
Ndio anajua.
Dominic.
Hata hivyo leo nilikuwa namtafuta kwa sababu mimba ina mahitaji yake. Nimempigia sana simu akawa hapokei, simpati kwenye simu. Kwa hiyo nikaenda kumtafuta kule nyumbani ndio akaniambia yuko hapa.
Pole sana. Pole sana mwanangu. Utashika kwanza hii.
Asante sana mama.
Usijali. Mtoto wa Dominic ni damu yangu pia. Lakini kwa hali yako hiyo sidhani kama ni vizuri wewe kuendelea kukaa hapa.
Sawa.
Ni vizuri uende nyumbani ukapumzike mwanangu.
Sawa. Sawa.
Subiri kwanza. Nipatie namba yako. Nipe namba yako ili niweze kuwasiliana na wewe nikitaka kujua maendeleo ya mjukuu wangu.
Haya, asante.
Between the hearts, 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 between the hearts.